Naam, ni siku nyingine tena tukiwa tunakuja katika Mshike Mshike Viwanjani, lakini kikubwa leo hii ni siku moja baada ya mechi majaribio. Leo hii kukiwa kuna mapumziko na mazoezi mengi ya kurudisha ufahamu wa mwili, tunapata fursa ya kuongea na mchezaji mpya wa timu ya Simba Sports Club Awesu Awesu, ambaye yeye ana takriban siku 4 toka wasili katika kambi ya timu ya Simba. Kuwasili kwake na kile ambacho amekiona katika kambi ya Wekundu wa Msimbazi hapa Ismailia Misri, anaongelea vipi?
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwasili salama katika nchi hii. Mapokezi ilikuwa mazuri, mapokezi ilikuwa mazuri kuanzia kwenye uongozi ambao niliwasili nao hapa mpaka kwa wenzangu, kwa sababu nimepokelewa vizuri na kama unavyojua timu kubwa inaenda kikubwa kikubwa. Kwa hiyo alhamdulillah nimepokelewa vizuri.
Awesu, nini ambacho ulikiona cha tofauti mara baada ya kupokelewa na kocha Fadlu Davids?
Utofauti uko mkubwa, utofauti uko mkubwa kwa sababu ni mwalimu ambaye sijawahi kufanya naye kazi, lakini siku ya kwanza aloniona amenishtua kwa sababu ameniita jina langu sahihi kabisa. Kwa hiyo nimeshtuka kwanza, sijajua ilikuwaje, hivyo yani. Kwa hiyo amenipa maswali baada ya kuondoka pale, maana ameniita vizuri, amenikaribisha vizuri. Kwa hiyo yes, kuna maneno ambayo ameniambia, naamini inshallah kwa uwezo wa Mungu nitaifanyia kazi timu yangu ya sasa hivi kwa sababu naona mwalimu ameshaanza kuwa rafiki.
Kuna jambo kubwa ambalo Awesu linazungumzwa kuhusu wachezaji wa timu ya Simba, umri, lakini na umoja waliokuwa nalo. Hilo unalithibitisha vipi hasa pale mkiwa nje ya uwanja na mnapokuwa katika mazoezi?
Kwenye umri naona yani vijana wengi sana kwenye Simba sasa hivi, na mazoezi kama utakuwa unayaangalia yanakuwa yana spidi kwa sababu wote damu ambazo changa zinataka kufanya kitu. Kwa hiyo mimi naamini kwa macho yangu au kwa jicho langu au kwa siku ambazo mimi nimekaa mpaka sasa hivi, Simba itafanya vizuri sana msimu huu inshallah.
La mwisho ni mechi ya kirafiki ambayo mmeicheza siku ya jana. Mechi ya kwanza na kila mtu katika benchi ya timu akipata nafasi ya kucheza mechi hiyo. Nini ambacho umekiona kwenye mchezo huo na mfumo ambao mliutumia wa kila mchezaji kuweza kupata nafasi ya kucheza takriban dakika 20?
Mchezo kwanza ilikuwa mzuri, mchezo ilikuwa mzuri, timu ya daraja la pili lakini tofauti na kwetu. Unajua daraja la pili la huku tofauti na daraja la pili la kwetu. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri sana kwa sababu tumeona mazoezi ambayo ya takriban ya wiki ya nyuma iliyopita na kile kitu ambacho tulichokifanya. Nimeona mwalimu kuna culture yake anaitaka sasa hivi kwenye timu ya Simba. Nimeona iko nzuri sana sana sana, na kama tukisikiliza au tukimfuata mwalimu anavyotaka, basi mimi naamini kila mechi kwetu itakuwa rahisi.